Bana, siku ya leo niko na Arama Isaju na leo ataenda kuzungumza na sisi, lakini atatueleza mambo mengi. Huyu ni mtabiri na anafahamu mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho aliwahi kuzungumza na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini imetokea, aliwahi kutabiria Dr. John Pombe Magufuli hayati kuwa rais na kweli ikaweza kutokea. Sasa siku ya leo nampa nafasi yeye kuweza kuzungumza na sisi. Huyu ni mkazi wa jiji la Arusha. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Ramadhani Yasini Isuja kutokea Arusha Uswahilini. Mimi na kipaji cha kutambua majina ya watu na nyota zao, pia na kutambua muda.
Kama sasa hivi unaweza kutuambia ni saa ngapi na dakika ngapi?
Saa 10 na dakika 27 sekunde 13.
Sasa nahisi watu wengi hawawezi kuamini, wakahisi labda kuna namna ambavyo tumefanya ili utambue kwamba muda huu ni sahihi kweli, na inakuwaje mpaka unatambua kwamba huu muda sasa hivi ni saa 10 na dakika labda kama ulivyosema inaenda 28. Yaani nini kinapelekea wewe unafahamu kabisa kwamba huu ni wakati sahihi?
Naam.
Labda unaangalia jua ama inakuwaje, au unaanza kuhesabu kuanzia panapokucha, ile ikianza tu hivi tuseme saa 1 kamili unaanza kuhesabu madakika na sekunde na kila kitu.
Hapana, hiki ni kipaji uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hiki kipaji tangu mdogo.
Na ulikuwa una umri gani ukatambua kwamba una hicho kipaji cha kutabiria watu lakini pia cha kutambua majira?
Hiki kipaji cha nani cha kutambua nani majina, nilikuwa na umri wa miaka kama 13. Lakini hiki cha muda tangu nilikuwa mdogo kama miaka miwili mitatu.
Vipi kuhusiana na kitu ambacho ulishawahi kukitabiri ama mtu yote ulishaimtabiria mtu kitu na kikatimia? Tuachane na kumtabiria hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais na kweli ikatokea. Niambie kitu kingine ambacho ulishawahi kukifanya au mtu mwingine ambaye ulishawahi kumtabiria na ikatokea.
Shamtabiria mwanafunzi mmoja akiwa shuleni form 6. Nikamwambia wewe lazima ufaulu, na akafaulu akawa kwanza. Na pia kuna mwingine nilimtabiria anaitwa Martin, nikamwambia utapata civics, somo la civics 100, na kweli akaja akafaulu akapata 100.
Hapa Kibongo Bongo tunasema kuna wasanii wengi sana, wapo wengi sana, kuna wale maarufu, kuna wengine wako underground. Unamfahamu Marioo?
Nampata
Marioo unaweza kutuambia labda kwa baadaye, labda kwa miaka 2 au mwaka mmoja anaweza akawa wapi?
Marioo kwa baadaye au miaka miwili anaweza akawa mwanamuziki mzuri tu na akafanikiwa katika mambo yake, malengo yake aliyojiwekea.
Na ni kwa nini umetambua hivyo kwamba anaweza akafanikiwa na kwenye malengo yake? Na kati sisi tunajua anajituma, anajitahidi. Ni moja kati ya wasanii chipukizi lakini wanafanya vizuri. Na yamkini vile kufanya kwake kazi, kujituma, akafanikiwa. Sasa wewe una uhakika gani kwamba kwa baadaye atakuja kufanikiwa? Na je, asipofanikiwa?
Kwa baadaye atakuja kufanikiwa kwa sababu ya uimbaji wake na watu wanavyomkubali.
Kwa hiyo pia unaangalia jinsi ambavyo watu wanamkubali.
Ndio.
Turudi sasa kwa swali lingine. Wazazi wako walitambua muda gani kwamba we hapo unaweza ukafanya utabiri lakini pia unaweza ukatambua muda?
Hii ya muda walitambua tangu nikiwa mdogo, lakini hii ya majina miaka kama 4.
Mdogo miaka mingapi?
Lakini hii ya nani, hii ya majina hii walikuwa bado hawajatambua, ila mimi ndio nilisubiria kwanza nimalize ndio nianze kwenda kujihusisha na mambo ya utabiri. Ndio nilipomalizaga shule nikaanza kujihusisha na mambo ya utabiri, nikatoka kwenye magazeti ndo akaja akatambua.
Sawa. Unamfahamu Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz namfahamu.
Jina lake kabisa?
Nasibu Abdul.
Hem, niambie Nasibu Abdul unamuona wapi baada ya miaka 3?
Nasibu Abdul atakuwa mbele, yani atakuwa ana mambo mazuri, mafanikio mazuri.
Ehe. Na tabia zake zile ambazo unajua kabisa kwamba hizi ni tabia zake.
Jina lake ni Diamond na ni Nasibu. Ni mtu mbunifu, mvumilivu. Anapenda kuwasiliana mara kwa mara, ila ana wivu sana.
Na vipi unazungumziaje sasa, yani jinsi ambavyo anafanikiwa lakini kwa mbele na mziki tunaona kwamba anaufanya, anajitahidi. Sasa kwa miaka ijayo atakuwa sehemu gani?
Kwa sababu sasa hivi ana kazi nzuri na mambo yake ni mazuri, Anaweza akafanikiwa katika mambo mbalimbali tu.
Na vipi kwenye kuwa na mwenzi wa maisha? Maana tunajua ana watoto tu lakini bado hajampata yule mwenzi kabisa wa maisha. Labda atampata mwaka huu, mwakani, au sio mtu wa kuoa.
Kwa muda huu unavyoona bado sio mtu wa kuoa.
Lakini atakuja kuoa au ndio hivyo?
Atakuja hapo baadaye, atakuja kuoa na atakuwa na mke wake na familia yake.
Na Harmonize ambaye tunamfahamu kama Rajab.
Rajab. Na yeye jina lake la Ara ni watu wavumilivu kweli, wanapenda amani, wanajiamini, huwa wana hasira za haraka sana.
Kwa hiyo lakini tumeona ni tukio gani ambalo Harmonize alishawahi kufanya likalinganishwa kwamba ni kweli ulichokizungumza kwamba ana hasira za karibu. Kuna tukio tulishawahi kuliona ambapo aliweza kumzingua bodyguard wake tunasema.
Ndio.
Hilo ni moja pia kati ya tukio ambalo sisi lilituaminisha kwamba ni kweli kwamba ana hasira za haraka. Na unamtabiria nini sasa baada labda ya miezi kadhaa au mwaka mmoja? Maana tunafahamu sasa hivi uko upande gani na ni vitu gani anavifanya, na kuhusiana na mahusiano yake pia ningependa utuambie kidogo.
Mahusiano yake ya baadaye, kwa sababu sasa hivi bado ile mahusiano yake ya baadaye itakuwa mazuri, lakini pia tukiangalia ni mtu mwenye subra, lakini ana hasira zile za haraka, lakini anaweza kusubiri sana.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia chaneli yetu ya Bongo Touch, bado niko na Arama kutoka jijini Arusha na atatueleza mambo mengi sana. Nieleze, unatamani kuwa nani kwa baadaye? Unatamani kufanya nini ambacho kitaleta mabadiliko? Na vipi kupitia hichi kipaji chako umeshawahi kujaribu kufanya nini ambacho kikashawishi jamii na kutambua kipaji chako?
Hiki kipaji kuwatabiria tu watu na wanafurahi sana, lakini ndoto zangu za baadaye nitakuwa tu mtangazaji,
Mtangazaji wa michezo, burudani,
mtangazaji tu wa redio.
wa redio? Okay, kwa hiyo unataka kuwa mtangazaji wa redio.
Ndio.
Na je, kuhusiana na uandishi, maana kuna nyimbo zako kadhaa ulishawahi kunisikilizisha. Vipi kuhusiana na uandishi wa nyimbo?
Uandishi wa nyimbo. Uandishi wa nyimbo bado sijanani kwa muda huu, ila baadaye labda kunani kuzitunga, lakini kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado.
Ndio.
Na msanii gani ambaye unatamani kwa baadaye labda uweze kumwandikia wimbo?
Diamond.
Unatamani kumwandikia Diamond wimbo. Hebu mwambie kitu chochote Diamond, yamkini sasa hivi akawa anakusikiliza ama akapata kukusikiliza. Hebu mwambie kitu kwamba labda unatamani kumwandikia wimbo siku fulani, labda mwaka fulani, na ni wimbo wa nini? Ni wa mapenzi, wa kuelimisha? Wewe tu unaruhusiwa kuzungumza sasa hivi.
Wimbo wa kuelimisha, pia kikubwa nitafute.
Akutafute.
Ndio.
Okay, na kukutafuta kwake lazima umwachie nambari za simu ili aweze kukutafuta.
Namba za simu ni 06 86 07 15 91. 06 86 07 15 91.
Kabla hatujaenda mbali sana, nilikuwa natamani nikuulize tena ama utupe kahistoria kidogo kuhusiana na maisha yako. Labda kuna namna yote ambayo watu waliwahi kukuona kama hufai kupitia hichi kitu unachokifanya, ama kutokukuamini kupitia utabiri wako, labda watu wakahisi kama unaangalia mahali ama unaambiwa. Lakini vipi, yani changamoto ulizopitia, lakini na historia kidogo.
Kwa kuangalia watu wanaamini, siangalii, ila wanachukulia kipaji hiki kama kawaida tu.
Wanaona ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Na changamoto ambazo umewahi kupitia?
Changamoto nilizowahi kupitia, yani katika kipaji hichi, mtabiria tu mtu anaona ni mambo tu ya kawaida, anaona tu ni anachukulia tu poa. Ndio.
Hem, nipe historia kidogo, umesoma wapi, umeanza kuishi wapi, ukaishi wapi, ukaishi wapi na mpaka sasa hivi uko jijini Arusha?
Nilianza shule moja ya Same. Nimesoma
Jina?
nani Same inaitwa NA. Pale Same mjini.
Ya vipaji maalum ama ni shule tu?
Vipaji maalum. Na hapo hapo ni shule ya kawaida. Lakini nikawekwa timekeeper hapo.
Kama miaka 7.
Ehe.
Nilipomaliza hapo nikaenda Old Moshi. Pia napo nikasoma miaka 4. Nikaekwa timekeeper hapo pia.
Na nataka yani uniambie umesoma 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 umefika mpaka wapi, na sehemu nyingine labda ulishawahi kwenda kwenye vichuo vile vidogo vidogo ama ulishawahi kuenda sehemu fulani, na kama ninavyoona hata leo umetoka kuswali. Kwa hiyo nataka historia yako nzima, umekaa mikoa mingapi?
Nimekaa hapa Arusha, mimi ndo mzaliwa.
Ehe.
Ila nilisoma pale Same miaka 7. Nikamaliza pale nikafaulu. Baada ya hapo nikahamia Moshi. Moshi pia napo nikasoma miaka 4 nikafaulu, lakini bado sijajiendeleza. Nikaamua kukiendeleza kipaji, nikaendaga hadi Dar es Salaam pia.
Ulifika Dar es Salaam maeneo gani, na ulishawahi kufika media yoyote iliyoko kule jijini Dar es Salaam?
Nilienda nilikutana na mtangazaji mmoja anaitwa PJ wa Clouds.
Ah, ulishawahi kufika Clouds tuseme.
Ndio.
Ehe.
Pia nikatabiri tabiri. Baada ya hapo
Na nani ambaye pale uliwahi kumtabiria na kweli kikatokea kwenye maisha yake?
Majina tu, kwa mfano kama majina labda ya kina Husna.
Ehe.
Ukimtabiria yanakuwa alisema ni kweli kutokana na jina lake lilivyo.
Ah, yani kwamba alivyo na jinsi ulivyomueleza ni kweli.
Ni kweli.
Na kitu kingine ambacho uliwahi kukifanya kikatokea kabisa dhahiri tukakiona.
Kuna kipindi nitabirigi mvua itanyesha usiku muda fulani. Na kweli ikaja ikanyesha muda ule ule kipindi hicho mwaka 2008.
Na sasa hivi ni saa ngapi?